Mheshimiwa Mipata, Dr. Christine Ishengoma na Mheshimiwa Bwanausi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya kutumikia na kujitoa kwa moyo kutumikia Watanzania. Kazi anayoifanya tunaiona, tuko nyuma yake na kila mwenye macho anaona. Kwa hiyo tunamuunga mkono, hayuko peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza pia mawaziri wote wawili, mzee wangu Mkuchika na Mheshimiwa Jafo pamoja na naibu waziri Mheshimiwa Kandege Waitara na Mama Machuche, Mheshimiwa Machuche Mwanjelwa. Wamekuwa wamekutusaidia sana na siku zote wanatusikiliza na mara tunapofikishia hoja zetu wanatusaidia wanatusaidia vizuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na miradi ya afya. Kazi nzuri sana imefanywa na wizara hii ya TAMISEMI hasa katika eneo hili la afya. Sisi kwetu tumefanikiwa kupata vituo vya afya vitatu na sasa wanatuongezea kimoja, lakini pia tumepata hospitali ya wilaya, tumepata hela za kutosha bilioni 1 na milioni 500 mwaka jana, na mwaka huu umetuongezea milioni 500. Jambo hili ni zuri sana. Kwangu mimi nimeweza kupata pia kituo cha afya cha Wampembe ambacho Mheshimiwa Jafo aliweza kutembelea kwa kutushauri. Tunakushukuru sana sana. Kazi pale imefanyika vizuri na ushauri uliotupa tunaendelea nao vizuri. Lakini niseme changamoto moja, vituo hivi vinapokamilika kuna jambo bado linabaki, ni tatizo kwa kina mama wetu, hata wale wa vijiji vya jirani. Ningeshauri wazo hili liendelee kwenye vituo vyote vinavyokamilika. Tuwe tunaweza kujenga jengo la kuwafanya kina mama wajisubirie pale, wajisubirie pale. Maternity home, waiting home itatusaidia kufanya wale ambao wako mbali kidogo wasogee na waweze kutusaidia, waweze kujisaidia vizuri zaidi na kupata huduma inayotakiwa. Vinginevyo habari ya kujifungulia nyumbani itaendelea hata kama vituo vipo, kwa sababu gharama zile wanashindwa kujimudu kwenda kukaa hapa, na kukaa kwa ndugu ni gumu kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajenga vituo vya afya vingine Ninde, tunajenga kituo cha afya na wananchi wamejenga majengo mazuri, vyumba 10 wamekamilisha. Lakini King'ombe tunajenga kituo cha afya, Kate pia wanajenga kituo cha afya, Kasu wanajenga kituo cha afya. Tunaomba mnapopata nguvu tena muweze kutusaidia katika maeneo hayo. Lakini pia kata ya Kala iko mbali sana, na ili akapatikana mgonjwa kule anapata shida kufika kwenye kituo cha afya, hasa akina mama na watoto. Naomba tupate gari ya wagonjwa ili isaidie katika kuhudumia katika eneo hilo. Tumejenga zahanati nyingi zipatazo 10, zote zimefikia mtambaa panya. Hatujapata uwezo wa kuweza kuwezeka, lakini tuwahamasisha wananchi ili tujenge. Naomba mtusaidie. Ziko zahanati ya Kisambala, Kantawa, Kipande, Kalundi, Mkomanchindo, Ifundwa, Tundu, Kilambo, Tuchi na Nchenje zimeezekwa. Ni pesa kidogo tu zinatakiwa ili kuzikamilisha wananchi waanze kupata huduma. Naomba serikali itusaidie, na kama hiyo tusaidie, itusaidie hata kuibana halmashauri zaidi ili watusaidie katika zahanati hizi ambazo karibu zinakamilika. Naomba vile vile tumalize. Naomba pia nizungumzie kuhusu bima ya afya. Bima ya afya ni nzuri na inasaidia sana wananchi, na mara nyingi watumishi wa taasisi mbalimbali na wa serikali ndio wanaosaidiwa zaidi. Mpango wa kuwezesha wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wapate huduma ya bima ya afya umefikia wapi? Naomba nihimize serikali ione umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini sambamba na hilo, niwaombe, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wa bima ya afya, hasa waliojipanga kuhudumia wabunge. Yupo Flora Mtabwa na Felista Mabula. Hawa watu wakipata dharura wanachukua kwa haraka sana na wanatusaidia na wanajipanga vizuri. Lakini vile vile niseme kuhusu hospitali ya Muhimbili. Muhimbili sasa hivi huduma zimejipanga vizuri, watu wanafanya kazi kama mchwa. Ukipata dharura ndio unaweza kujua kumbe sasa tuna hospitali ya taifa yenye kiwango na inahudumia vizuri sana.
Tunaomba waganga hatuna, tunaomba wauguzi kwetu kule Nkasi hatuna, hasa pembezoni. Mheshimiwa Kandege, Mheshimiwa Jafo, utusikilize na unapajua, bahati nzuri umeshafika. Swala la pili ni kuhusu TARURA. TARURA kama wenzangu wanavyosema, naunga mkono tuwape asilimia 50 kwa 50. Lakini sisi leo hii kutokana na TARURA hatuwezi kufikika kwenye vijiji kadhaa. Kijiji cha Kisula siwezi kufika kwa sababu barabara imekatika na mvua na hakuna fedha za dharura. Kwa hiyo TARURA haina hata uwezo wa kukabili dharura yoyote inayotokea mpaka waombe. Sasa jambo hili sio zuri sana. Kwa hiyo ninaomba sana serikali tusaidie kuhakikisha kwamba TARURA wanapata pesa za kutosha. Kuna daraja la Ninde, kijiji kata nzima haiwezi kufikika kwa sababu ina barabara moja. Daraja limevunjika, hakuna pesa. Na tumeshatuma maombi lakini bado hatujapata pesa, sababu hawana pesa. Kwa hiyo tunaomba. Lakini TARURA pia hawana watumishi, watumishi wake wako kwa mkataba kataba. Naomba waajiliwe. Kama ni kujaribiwa, wamejaribiwa muda wa kutosha ili watu waweze kujiamini. Sasa hivi wanafanya kazi kwa mikataba ya miezi mitano mitano, sita sita, haiwezekani. Wapeni uwezo full mandated waweze kufanya kazi vizuri, itasaidiwa. Lakini vile vile hawana magari ya supervision hasa kule mawilayani. Lakini vile vile hata huko hawana pesa za kutosha. Mimi naomba watusaidie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende eneo la maji. Kuna miradi ya maji ambayo inatekelezwa ya vijiji 10 hivi vya Benki ya Dunia. Miradi mingi imefanya kazi bila utafiti wa kutosha, usanifu wake haukuwa mzuri. Kijiji cha Nkundi kina mradi ulimegharimu zaidi ya bilioni 2, lakini maji hayatoki. Maji hayatoki. Ninaomba serikali ione utaratibu wa kuwezesha vijiji kama hivi viweze kupata wataalamu wa kutosha au kuona vikwazo gani vinafanya maji yasitoke katika gharama yote hii. Kijiji cha Kisula vile vile maji bado, ingawaje wao wanaendelea na mradi. Mradi wa Mpasa, mradi wa Isale una zaidi ya bilioni 5 katika jimbo langu, lakini unaendelea vizuri. Tumeshafanya kazi za kutosha, mkandarasi anaendelea vizuri, ila certificate tuliyoomba bado haijarudi ili kazi iweze kuendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba serikali itupe hela ambayo tulishaomba ili mkandarasi aendelee na kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la umeme, kuna vijiji vililukwa katika awamu ya kwanza na ya pili. Nikienda kule naonekana kama kichekesho. Kijiji cha Katani, kijiji cha Malongwe, kijiji cha Nkana, kijiji cha Sintali, kijiji cha Mkomanchindo, ni vijiji vinanitesa, nashindwa hata namna gani niweze kwenda. Naomba nitumie hadhara hii, waziri wa umeme anisikie. Vijiji hivi ni kero, nikienda jimboni sina raha, hasa kwa sababu wamezungukwa na vijiji vyote vyenye umeme. Ingawaje bado kuna vijiji vingi kabisa ambavyo havina umeme, lakini hivi ndio zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho kama nitapata muda ni kilimo. Kilimo kikiboreshwa kilimo, ndio halmashauri zinaweza kupata mapato ya kutosha. Kwa sasa hivi natoa ushauri kwamba ruzuku iliyokuwa imewekwa kwenye kilimo irudi, kwa sababu ilikuwa inabeba watu wa chini zaidi. Ruzuku iliyoko sasa hivi inawabeba wakubwa wakubwa tu wenye uwezo wa kwenda kununua pembejeo kwa madukani, lakini wale wengine wenzangu na mimi inakuwa ni ngumu sana kupatikana. Lakini pia masoko ya mazao ya wakulima, mkoa wa Rukwa bila kuwa na masoko ya kutosha. Wataalamu mko wapi? Tutafutieni masoko ya wakulima, kwa sababu tunawahimiza wakulima walime, mnatupa sayansi za kuvuna vizuri zaidi. Sasa tunakishavuna tunaweka vyakula vinaharibika kwa bei ya chini, watu wanakufa moyo. Kwa hiyo naomba sana watu mazao ya wakulima.
Asante sana Mheshimiwa.
Nakushukuru sana mwenyekiti.